Asante sana Mheshimiwa Timotheo.
Mwongozo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwongozo Mheshimiwa Godwin Kunambi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 76. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapema leo hii nikiwa natoa mchango wangu, waziri mwenye dhamana ya ardhi aliomba taarifa. Wakati akitoa taarifa, pamoja na mambo mengine, alieleza kwamba nikiwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma nilishiriki kudhulumu ardhi ya wananchi hapa Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikupendeza naomba kunukuu. Anasema, msemaji anavyozungumza asitupe stori ambazo sasa hivi zinatuletea matatizo kwa nchi hii. Akiwa mkurugenzi wa Dodoma, kama anavyosema tulikuwa na stori ya Kinondoni kuongoza migogoro. Sasa hivi kitaifa Dodoma ndiyo inayoongoza kwa dhuluma ambazo wamezifanya kwa wananchi. Kwa hiyo huo sio mfano kwa kazi aliyoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili limenipotezea heshima yangu kama mbunge. Neno dhuluma ni tuhuma nzito sana. Ni tuhuma nzito sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi rai yangu, kwa kuwa limenipotezea heshima kama mbunge, lakini pia na wananchi wangu wa jimbo la Mlimba, na kwa kuwa neno hili limeingia kwenye Hansard ya bunge, mimi bado ni kijana, kutakuwa na rekodi mbaya huko mbele inayonihusu. Ninaomba mambo mawili. Jambo la kwanza, ninaomba mwongozo wako Mheshimiwa Mwenyekiti, kama jambo hili linaruhusiwa, na kama linaruhusiwa au kama haliruhusiwi, ninaomba athibitishe au afute kauli hii ili Hansard za bunge, mimi kama mbunge heshima yangu kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti nimesikitika sana. Asante.
Mheshimiwa Wabunge, Mheshimiwa Kunambi alisimama kwa kanuni ya 76 inayohusu kutaka kujua kama yaliyofanyika hivi karibuni katika bunge ni sahihi ama si sahihi, na ambayo ameyazungumza anasema yamo kwenye Hansard. Kwa hiyo mwongozo wangu ni kwamba tunarudi kwenye Hansard ili tuone hayo ambayo ameyazungumza ni sahihi ama si sahihi na ni ya kweli ama si ya kweli, alafu tutajibu mwongozo huo. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, niwashukuru kwa namna ambavyo mmevumilia na ninaahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.